Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma amewataka majaji wa Mahakama ya Rufani na mahakimu kutochelewesha kutoa maamuzi pasipo na sababu za msingi katika mashauri ya kesi za uchaguzi, kwani kuchelewa huko kutatoa mianya kwa washindani wa kisiasa kuendelea kuwavuta katika malumbano yao ya kisiasa ambayo siyo jambo la lazima kwao. Ameyasema hayo Septemba 3, 2020 wakati akifungua programu ya mafunzo ya namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya uchaguzi inayolenga kuwaweka katika utayari wa kupokea, kusikiliza na kukamilisha mashauri ya uchaguzi ndani ya muda mfupi, ambayo ni sehemu muhimu ya kuimarisha uchaguzi ulio huru na ulio na haki.
Programu hii ya mafunzo ya namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya uchaguzi inalenga kutuweka katika utayari wa kupokea, kusikiliza na kukamilisha mashauri yote ya uchaguzi ndani ya muda mfupi, ambayo ni sehemu muhimu ya kuimarisha uchaguzi ulio huru na ulio na haki.
Amesema ikumbukwe kuwa uchaguzi ni ushindani wa kisiasa, yaani wanasiasa kupitia vyama vyao vya kisiasa kushindania nafasi za kisiasa, ambapo wao kama watu wasioshiriki katika shughuli hizo za kisiasa wanapaswa kufanya kazi kwa uwazi, haki, bila upendeleo, ili wasipakaziwe doa la usiasa au upendeleo wa aina yoyote.
Tukumbuke kuwa uchaguzi ni ushindani wa kisiasa, yaani wanasiasa kupitia vyama vyao vya siasa hushindania nafasi za kisiasa. Ili kulinda heshima yetu sisi mahakama kama watu ambao hatushiriki katika shughuli za kisiasa, inabidi tufanye kazi zetu za kimaamuzi kwa uwazi, haki, bila upendeleo, ili tusipakaziwe doa la usiasa au upendeleo wa aina yoyote. Kazi yetu na maamuzi yetu yaongozwe na sheria pamoja na ushahidi utakaoletwa mbele yetu na si vinginevyo. Vile vile tukumbuke kuwa tukichelewesha kutoa maamuzi yetu pasipo na sababu za msingi, tutatoa mianya kwa wanaoshindana katika siasa kuendelea kutuvuta katika malumbano yao ya kisiasa ambayo sio jambo la lazima. Huwa na mvuto mkubwa kwa wananchi na pia kwa wadau ambao watakuwa wamefungua mashauri. Ingawa wananchi wengi huwa hawafuatilii mashauri ya kawaida ya jinai na madai, lakini hali hubadilika wakati wa kesi za uchaguzi. Hivyo basi, sisi majaji na mahakimu tunatakiwa kutambua kuwa mashauri ya uchaguzi ni nafasi nadra sana kwa wananchi kutupima na kututathmini katika maeneo mbalimbali ya utoaji haki. Kwa mfano, wananchi watatupima uhuru, kwa kiasi gani tuko huru, watatupima pia uhuru wa mahakama kwa ujumla. Vile vile wananchi watafuatilia taratibu zote ambazo kesi za uchaguzi hupitia, kuanzia kusikiliza maombi ya kupunguziwa gharama za kesi na hata namna jaji au hakimu anavyoendesha mashauri mahakamani.